Kama ni kioo wa Tanzania kuona ASLAY ni part ya KONDE Gang. Of course hata sasa hivi ni part ya KONDE Gang kwa sababu KONDE Gang ni is for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema.
It's for everybody.
So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation tu nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world, you know? Yeah.
Nina swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini KONDE Gang ina wasanii wake ambao tunawafahamu tayari. Madam amesema wapo karibia 7 sasa hivi, lakini pia nje ya KONDE Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya KONDE Gang wangefanya vizuri zaidi kuliko wanavyofanya. Ningetamani kufahamu kuna watu wengi wanasema ASLAY ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wako expected kuingia KONDE Gang. Hili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya KONDE Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na ASLAY, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na ASLAY, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa ASLAY pia napenda, naamini ASLAY ameanza kabla yangu, ameanza kabla yangu na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama ni kioo wa Tanzania kuona ASLAY ni part ya KONDE Gang. Of course hata sasa hivi ni part ya KONDE Gang kwa sababu KONDE Gang ni is for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema.
It's for everybody.
So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation tu nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world, you know? Yeah.
Kwa meneja. Kwa meneja. Right now tunaona record label nyingi wanarekodi, I mean wana sign wasanii ambao wanaimba bongo flava tu, labda na rapping na nini. Tegemea labda mtakuja ku sign siku hata waimba injili kwenye KONDE Gang, labda waimba singeli.
Labda nijibie KONDE Gang for everybody.
Yeah. Yeah.
Everybody.
Yeah, sure.
Hakuna hata mdada jamani mwenye swali la kumalizia.
Jamani.
Eh?
Mdada eh.
Kwa upande wangu mimi naomba niwawakilishe waandishi wenzangu kutokana na ile posti aliyoposti Harmonize kwamba alisema atawalipa waandishi nauli za kuja. Kumekuwa na maneno mengi, kuna pia baadhi ya media sitaki kuzisema, wamezusha kwenye taarifa habari kwamba kuna watu wanasema kwamba umetukosea, sio jambo jema kusema kwamba utatulipa. Kwa upande wako wewe ulilenga kitu gani kwenye hilo swala?
Okay, thank you so much. Kwanza kabisa naomba utengue kauli yako kama umepitia caption vizuri, sijasema kwa nitawalipa. Nimesema hivi, kila mwandishi atakayefika kesho pale basi inshallah, kwa kuwa tunatambua kazi wapi mmetokea na kila kitu, kwa sababu like huwezi kuwa on top kama hujaanzia chini. Naamini hapa kuna watu wana ndoto kuwa miradi yao, wana ndoto kwa kumiliki website zao wenyewe au TV zao wenyewe. Naamini kuna watu wanatamani kuwa Edwin, naamini kuna watu wanatamani kuwa Samisago, naamini kuna watu wanatamani Link Media. Mdogo mdogo tunaenda. Kwa hiyo najua adha ambazo tunazipitia. So nikasema tu kwamba okay, basi kila mwandishi atakayetokea pale jana, atakayetokea hapo kesho WhatsApp kwenye press conference ya SIK, basi nitamrudishia nauli alokuja nayo na kurudi hapa. Jamani, nimekosea au nimepatia? Au bado unataka kuconfirm kama mtonyo upo au hamna?
Yaani nataka uelewe kutokana kuna maneno mengi yamesemeka semeka. Kama nauli ipo ni jambo jema.
Mmoja mmoja, sorry.
Wasanii wote wa Konde Music Worldwide wana videos. Kila msanii ambaye unajua yupo signed under Konde Music Worldwide ana video zaidi ya 5. Killy ana video 4, kashatoa moja, zibaki 4, na tunategemea kati ya kesho kutwa au next week atie goma lingine. Lakini Cheed pia ana videos 5 na album yake iko tayari. Sasa huwezi kutoa nyimbo ya Killy leo ya Cheed ukatoa kesho, inakuwa kama ni bendi tena, wala ni solo artist, kila mtu anajitegemea. So atakuja Killy atatoa ngoma nyingine, kutoa ngoma nyingine tena, tumefanya collaboration mpaka za nje, then Cheed atakuja. Kila mtu project zake ziko tayari. Yeah.
Kuna moja ya interview inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya producer mkongwe tu hapa Bongo ambaye pia alikuwa ni judge kwenye mashindano ambayo wewe umewahi kushiriki. Akataja majina ya wasanii ambao anahisi Hawana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Jina lako pia lilikuwa mentioned pale na akasema nyinyi mnategemea kiki sana kuliko the way ambavyo mnafanya muziki. Nataka nijue take yako iko wapi kwenye hiyo comment ambayo ameitoa yeye, lakini pia the way ambavyo tunaona wasanii wa Bongo mnafanya vizuri ukiwemo wewe. Diamond yuko sasa hivi kwenye nominations za BET. Kuna kampeni ilianzishwa ya kumtoa kwenye yale mashindano ikiwa kwamba watu hawapendi the way ambavyo yeye anaendesha muziki wake. Ukiwa wewe pia kama moja ya wasanii ambao uko kwenye movement ambazo anazifanya jamaa, take yako pia nataka kuisikia iko wapi kwenye movement za namna hiyo. Inakuonyesha nini wewe ukiwa kama msanii?
Nianze na lipi sasa hapo?
Maswali mengi.
Anza la kwanza, la pili fresh.
Okay, kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona. Kwa bahati mbaya sijaiona.
Ndio nimekufikishia.
Sijaiona sasa. Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye anaheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msaafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo.
La pili.
Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nominations za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe, wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu aliyosimama huko aone hii ni 6 wakati ni 9, au na utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course, naomba niishie hapo kwa leo. Kila mtu ana mtazamo wake.
Naomba niongezee hapo.
Ah,
Samahani.
Nashukuru sana.
Naongezea hapo.
tumemaliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na